Tunaondoka sasa hivi katika mji wa Kinshasa hapa Kongo, ndio tupo airport hivi sasa. Tunaruka kuelekea Addis Ababa Ethiopia, na tutalala Ethiopia. Kesho majira saa 4 asubuhi tutaondoka Ethiopia kwa maana Addis Ababa na kufika majira ya mchana muda saa 6:30 mpaka saa 7 tutakuwa Dar es Salaam inshallah. Nalowaomba washabiki wa Simba, pamoja na pongezi zenu nyingi mnazotupa, pamoja na kushukuru kwa kile ambacho kimetokea jana Kinshasa, na waomba na kuwasihi kwa sasa, kwa kuwa mapambano yanaendelea na bado malengo ya Simba hayajatimia, na wasihi waacheni wachezaji bila mapokezi yoyote, iacheni timu katika uhuru wake. Tunarudi kesho Jumatatu, tunaingia kambini kwa ajili ya safari ya kuelekea Musoma kuwakabili Biashara kabla ya kucheza na Al Ahly tarehe 23. So tusingependa kuona mapokezi yoyote. Sisi ni klabu kubwa, sisi ni timu kubwa. Kwetu mapokezi mpaka pale tunapokuwa tumeshinda mataji au tumefikia malengo. Hatuwezi kufanya mapokezi ya airport kwa kuwa tu tumeshinda ugenini. Najua mmefurahi, najua ni jambo jema, najua mmetengeneza rekodi ya kuwa klabu ya kwanza kushinda ugenini kwenye Champions League group stage, lakini bado haitoshi kuja kutupokea airport. Waacheni wapokeane wao, sisi tusubirie malengo yetu. Simba ni kubwa sana kupokea na airport mida hii.
Yes, baada ya yote wanaume 27 walichokifanya kule DR Congo, basi kwa kushirikiana na benchi zima la ufundi, furaha ambayo wameweza kuipa kuwapatia wana Simba, hatimaye siku hii hapo ya leo watarejea na watatua mishale ya saa 7 hapa katika ardhi ya Bongo mara baada ya kumaliza kile ambacho kiliwapeleka kule DR Congo na wametimiza kile ambacho walikuwa wanatamani kukipata. Simba Sports Club siku ya jana iliweza kuondoka basi pale DR Congo Kinshasa basi na wakaweza kutua airport basi na airport ya Ethiopia Addis Ababa, wakalala Addis Ababa, amini wamelala Addis Ababa, na siku hii hapo ya leo basi watatokea pale Addis Ababa, wataanza safari kwa ajili ya kuweza kuja hapa Tanzania. Ameomba Haji Sunday Manara kwamba wana Simba msije mkaenda uwanjani kuwapokea Simba, na ukizingatia kitu alichokifanya ni kikubwa, kwa hivyo lazima watu wangejaa sana uwanjani wana Simba kwa ajili ya kwenda kuwapokea vijana wao kwa kuwapongeza kitu ambacho amekifanya. Lakini Haji Manara ameomba sana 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 wana Simba popote pale mlipo Dar es Salaam, msije mkajitokeza uwanja wa ndege kwenda wapokea. Sababu kubwa anasema Simba ni timu kubwa, bado hawana tabia ambazo upande wa pili wanazo. I hope so kwamba utakuwa unaona usajili ukifanyika, ama usajili ulipokuwa ukifanyika, dirisha dogo dirisha kubwa, mapokezi ambayo ya mchezaji ambayo yalikuwa yanafanyika na upande wa pili basi ulikuwa unashuhudia uwanjani kuna jaa, watu wanabebwa hadi katika viti vya kifalme. Haji Manara ameliomba hilo lisitokee, kwa kuwa wao ni timu kubwa na bado hawajatimiza lengo, ndo kwanza safari wameianza. Endapo watalitimiza lengo lao basi watawaruhusu wana Simba kushangilia na Simba yao. Lakini so far kwa siku hii hapa ya leo ameomba wana Simba msijitokeze pale Julius Kambarage International Airport kwenda kuwapokea Simba, msije mkajitokeza. Wenyewe bado wapo kazini na wako wanawaza sasa hivi kitu ambacho kiko mbele yao. Kitu ambacho kiko mbele yao bana ni mchezo dhidi ya Biashara United kabla hawajakutana na Al Ahly tarehe 23. Kwa hivyo basi ukiwa kama mwana Simba unaweza ukatii kile ambacho amekisema msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara. Hope so pia tunajua bado hali za kiafya za watu sio nzuri, katika mikusanyiko pia sio mizuri. Basi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti klipu hiyo and then akaandika please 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 wana Simba, naomba muache mashujaa watimize Lengo ndiyo mje kuwapokea airport. Kwa sasa tufocus kwanza katika malengo makuu ya timu msimu huu. Wacheni Visit Kid ndio wafanye vitu vya kijuha juha. Simba ni kubwa mno kwenda airport hovyo hovyo. Hicho ndicho kitu amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, hivyo kuwaomba wadau wasiweze kujitokeza. Wao ni timu kubwa endapo watatimiza lengo. Na nikukumbushe tu kwamba mechi ya mwisho ya Simba ambayo itapigwa Aprili 10 na kitu hivi, 12 I hope kwa yes, Aprili 12, Simba ndio atacheza mchezo wake dhidi ya Al Merrikh kule nchini kwao. Hivyo basi mchezo ule kama utakuwa na mchezo wa kuamua kwamba Simba anabaki au Simba anatoka, hivyo ndo inatakiwa watu wajitokeze airport kwa ajili ya kwenda kuwapokea mashujaa hao. Lakini kwa sasa hivi basi Haji Manara ameomba msije mkajitokeza kwa siku hii hapa ya leo. Simba Sport Club itafika saa 7 kutokea pale Ethiopia, Addis Ababa, ndo Simba wataweza kutua katika ardhi ya hapa nyumbani. Najua tu bado kuna watu ambao watajitokeza. Tutashuhudia na tutakusogezea mapokezi haya ya Simba hapa yatakuwaje, tutaona nini kitatokea pale airport, japokuwa uongozi umekwisha kuomba msije mkajitokeza. Ima anasema kwamba hivi serikali haiwezi kuratibu mchakato wa kututafutia watu rasmi wa kuonja chakula kabla hatujala sisi mashabiki wa Simba Sport Club, maana tunaweza kuwekewa sumu ise, ulinzi pekee hautoshi. Mimi najaribu kuwaza kwa sauti hapa. Huyu hapa anasema kwamba utatukuta labda utufukuze, timu ishinde alafu tulale, ulisikia wapi? Lakini huyu hapa anasema kwamba usisahau kuwaletea vumbi waliokuagiza ni deni, maana wana asili na wewe kwa ushindi huo wanaweza wakavunja ndoa zao, maana nguvu wameishiwa kabisa, na huu ushindi wale waretee usije ukastakiwa kwa kuvunja ndoa za watu. Huyu hapa anasema kwamba mkuu, ungeacha watu waende, we need to create a panic to a national Al Ahly waone Bongo nako kuna vichawa mpira. Huyu hapa anasema kwamba bora mngefungwa tungepumzika, ingekuwa shida. Huyu hapa anasema kwamba naunga mkono hoja Simba nguvu moja. Huyu hapa anasema kwamba babu, sisi tunakuja hata kuwapungia mkono shee tafadhali. Huyu hapa anasema kwamba kabisa mimi wa kunipangia hivyo, yaani nione timu inapita nipo nisamee barabarani, nisimame barabarani kuwapungia, ulisikia wapi? Maishani ni leo brother, kesho nani kaiona. Huyu hapa anasema kwamba usisahau kuwaletea vumbi la Kongo huku, maana leo hapo mtaani kwetu tumeamulia ugomvi. Asubuhi asubuhi mwanamke hajapewa haki yake ya ndoa. Hawa vidimbwi kwa Simba, hii ndoa nyingi zitavunjika walai mwaka huu. Huyu hapa anasema kwamba huwezagi kabisa kuongea bila kuitaja klabu kubwa Tanzania, mabingwa wa kihistoria. Back to back 10 years mpaka Shabalala Zimbwe aseme amechoka kupanda ndege. This is Simba. Wadau ni mbalimbali kweli wameweza kufunguka. Hivyo basi ukiwa mdau wa Simba utaamua basi ulizingatie ama ulipuuzie, ila ameomba muache tu basi msiweze kwenda uwanja wa ndege kuwapokea. Hii hapa ni Dream Online TV. Hebu endelea kuifuatilia kwa ajili ya zile zingine zote kale kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV.